Umefanya mambo mengi sana, lakini umetoa kipaumbele vile vile kwenye sekta ya elimu. Leo umeweka jiwe la msingi kuanza matumizi ya miundombinu mpya ya chuo cha walimu cha Mpuguso ambacho kiko pale Rungwe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na kama ungejua tu pale pale kwenye chuo cha elimu kando yake pale kuna chuo kingine cha ualimu cha Tukuyu ambacho nako kuna ukarabati mkubwa umefanyika na library mpya imejengwa. Kwa hiyo kungekuwa na muda, Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi sana kwenye elimu ambayo tungekuomba uende ukayaone na kuyazindua. Tunakushukuru sana. Na hili la vyuo vya ualimu ni sehemu ya kuboresha elimu, swala ambalo umelipa mkazo sana. Tuongeze ubora na tuhakikishe kwamba elimu yetu inakuwa ni elimu inaleta ujuzi kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo chuo kile, kama kazi iliyofanyika pale, kama tulivyokuambia pale Mheshimiwa Rais, imefanyika katika vyuo vingine vitatu, jumla vyuo vinne, na bado juhudi zinaendelea katika vyuo vingine vyote ili kuhakikisha kwamba azma yako ya kuleta mageuzi makubwa sana katika elimu inaanzia kwa jinsi ambavyo tunawaandaa walimu wetu kwenda kuwafundisha wanafunzi wetu. Mheshimiwa Rais, kesho unatupa tena heshima pale Mbarali ya kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye chuo chetu cha VETA ambacho kinajengwa pale. Tunakushukuru sana. Hili nalo linazingatia maelekezo yako kwamba tuongeze ujuzi na ufundi katika elimu yetu ili vijana wetu waweze kuajirika, wajiajiri, waweze kuendesha maisha yao baada ya elimu hii. Wakati tunatoka pale Rungwe, Mheshimiwa Rais, mbunge wa pale ndugu yangu Anton aliomba na diwani kwamba tujenge VETA pale Rungwe, na mkuu wa mkoa akanibonyeza akaniambia hivi, madhali rais ashatenga bilioni 100 na yuko Rungwe, ombi limetolewa mbele yake, wewe kipaumbele chako kitakuwa kipi zaidi ya pale ambapo Mheshimiwa Rais amesikiliza maombi ya watu wa pale? Na kuhakikisha Mheshimiwa Rais tutatenga fedha katika zile bilioni 100 kuhakikisha kwamba tunajenga VETA pale Rungwe, kwa sababu ni sehemu ya matunda ya ziara yetu ya hapa Rungwe. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Rais, hapa Kyela kuna Kyela Polytechnic ambayo imekuwepo alafu ni kama imekufa. Ilikuwa inamilikiwa na mtu binafsi, ikaingia mikononi mwa wananchi, halmashauri inayumbayumba. Baada ya kazi kubwa ya halmashauri na mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, ile Polytechnic inakabidhiwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tutaipokea, tutaiboresha na kuhakikisha kwamba sasa inaanza kusajili tena wanafunzi na kuanza kuwafundisha wanafunzi masuala ya ufundi kulingana na azma yako Mheshimiwa Rais, kwa sababu hayo ndio maelekezo yako umetupa. Katika elimu uliofanya ni mengi sana. Tatizo letu kubwa ni muda wa kueleza yote haya. Nitaeleza kwa haraka haraka. Kwa muda mfupi ulioingia madarakani, Mheshimiwa Rais, ulitoa kipaumbele sana katika sekta ya elimu. Moja, ulikuta elimu bila ada ni kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Ulitoa maelekezo yako kwamba tuongeze elimu bila ada kwenda mpaka form 6. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Mtanzania yote anayepata admission kwenye shule za serikali halipi ada yoyote kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Rais, juhudi zako za diplomasia ya uchumi na kupitia Wizara ya Fedha, na nashukuru sana Mheshimiwa Waziri yuko hapa, tumeweza kupata mkopo wa masharti kama ya bure kabisa, dola milioni 500, mradi wa BOOST wa kuendeleza elimu msingi Tanzania ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo wakati tunafanyia mapitio ya sera kama ulivyotuagiza Mheshimiwa Rais na kama tulivyokuahidi kwamba mwezi wa 10 tutakuomba utuambie ni lini tufanye kongamano kubwa la elimu la siku 3, uje utufungulie, na kupitia mitaala ambayo rasimu tayari imekamilika na timu ya sera imeenda Zanzibar juzi kuongea na wenzetu wa kule. Kazi kubwa itahitaji vile vile maendelezo ya miundombinu. Kwa hizi dola milioni 500 ambazo tumezipata kwa sababu ya diplomasia ya uchumi ambayo inaendesha Mheshimiwa Rais, itatusaidia sana kuhakikisha kwamba kuwa na sera nzuri na mitaala mizuri inaendana vile vile kuwa na miundombinu mizuri katika shule zetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais katika hilo. Sasa katika swala la VETA tulizungumza na ulisema dola milioni shilingi milioni bilioni 100 hizo zitasambaa nchi nzima. Kwa zile wilaya ambazo zitatangulia kutoa ardhi tutazipa kipaumbele.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya tayari amesema ardhi ipo ya kutosha, Rungwe atapata. Na kama alivyosema, ujio wako hapa Kyela, Kyela Polytechnic itaanza kufanya kazi, tutasonga mbele. Kwenye elimu ya juu, kwa sababu yako mengi. Kwenye elimu ya juu, Mheshimiwa Rais, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kyela, watu wa Mbeya wanapenda sana elimu. Sifa moja ya Mbeya, wanapenda sana kusoma. Elimu ya juu, Mheshimiwa Rais, kupitia diplomasia ya uchumi. Sasa tukikuona wakati mwingine huko Mbeya, mara huko Canada, mara huko sijui Arusha, mara umeenda Uingereza, lazima tujue kule unakoenda unaenda kupigania kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali za kuendeleza nchi yetu. Kupitia diplomasia ya uchumi tumepata jumla ya dola milioni 425 katika ule mradi wa HEET, Higher Education for Economic Transformation, ambao unakwenda kuvibadilisha vyuo vyetu vya elimu ya juu, kuongeza miundombinu. Na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, vyuo hivi vipeleke campus katika ile mikoa ambayo haina vyuo vikuu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.